Kesho, narudia tena, sitaki kumuona mtu yoyote akizagazaga katika eneo hili. Mjifungie kabisa humu katika vyumba vyenu mpaka pale amri nitakapoitoa.
Manukato.
Mbona umekuja tu ghafla ghafla, sina taarifa yoyote. Mbona tu umekuja vipi? Kuna tatizo gani?
Baba, mimi pia nina shida.
Ah, kuna matatizo gani? Maana bila kuniambia matatizo tu siwezi nikaelewa. Kama kuna anakuwa ya siri, hayanihusu kuniambia, usiniambie. Lakini kuna ambayo hayana siri, aweza kuniambia, niambie ili nijue nakusaidiaje.
Baba, kuna siku nilitoa nguo zangu ili nifue. Nikaenda dukani kwenda kuchukua sabuni. Mpaka narudi nakuta nguo zangu zishafuliwa. Na naenda kumwambia mamangu mkwe yale matatizo, akasema ngoja nipigie babangu mkwe. Kumpigia babangu mkwe akaja mpaka pale nyumbani. Tukakaa mpaka nikaa. Wakati nataka niombe babangu mkwe, akatokea mwanamke akaniziba mdomo. Akasema nisiseme chochote. Na hata hivyo baba haitoshi. Yule mwanamke alinitokea na akaniambia anataka kuwa mke wa pili kwa mume wangu. Na baba, na hata hivyo usiku namsikia mume wangu anaongea na mwanamke.
Na mume wako ulimwambia hizo habari?
Ndiyo, nilimwambia mume wangu. Hata hivyo amesema atakuja huko.
Sawa. Sasa kama amesema atakuja, ni bora zaidi urudi ukaelewane naye, mje pamoja, ili nipate ushahidi wa kutosha kwamba kweli ni jambo. Maana nimuulize kwamba wewe umeelezewa na mke wako na umempa ruhusa, nipate ushahidi. Sasa ndio tufanye mpango wa kuzungumza. Unaona bwana? Lakini sio tu mimi nikukubalie ukae tu hapa, matokeo yake mimi nitakuja kuonekana mtu maovu.
Pole sana kwa kuondokewa na mke wako.
Asante.
Ila mkeo ana wasiwasi tu. Maana angekubali tu mimi niwe mke mwenzake.
Ni kweli, lakini mimi nilimuelewa kwa nini ameondoka hapa nyumbani. Ni kwa sababu pia sijui ulikuwa unakuja kwa hali gani. Huenda ukawa unamtisha, aidha kwa muonekano au maneno yako. Ndio maana ameogopa.
Kwa hapo ni kweli. Hata kama ingekuwa ni mimi ningeogopa. Lakini kutofu tu kipenzi. Wewe toa hofu kabisa. Sawa? Toa hofu. Kikubwa mimi nataka nikupeleke kwetu.
Kwenu?
Ndiyo, nikakutambulishe.
Ah. Hapana, kwa kweli. Kwenu hapana.
Kwa nini tena jamani?
Mimi Huba ni mvuvi tu mmoja. Mm? Na maisha yangu ndo kama haya unavyoyaona. Hapa ndo nyumbani kwetu. Na haya ndo mavazi yangu. Kwa hadhi yako huwezi kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo hata nikienda kwenu najua sitaheshimika.
Baba, unaonea hata huruma. Huko kuna matatizo kibao, tena unaniambia nirudi tena huko huko.
Mimi nakuonea huruma sana kwa sababu kuna mtu asiyemuonea huruma mwanawe. Lakini sasa ndoa ni ya kuvumilia, ni kitu cha kuvumilia. Ndoa ina mambo mengi sana. Unaelewa eh? Kwa sababu pale popote penye jambo la kheri lazima pawe na misukosuko. Kwa hiyo yatakiwa uvumilie. Hapo mtakapokuja sasa ndio tutakuja tulizungumzie hili jambo na tutalirekebisha tu, nitajua ni tulifanyeje ili niweze kukusaidia. Siwezi kukubali wewe upote uone matatizo, sababu hayo ni matatizo. Hivyo hivyo nielezea, nimeshaona hayo ni matatizo. Lakini sasa na hili la kuacha ukae hapa nalo ni tatizo vile vile bila taarifa maalum. Kwa hiyo mje na mume wako tukuja kuzungumzia, wewe endelea kuvumilia. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo tutakuja kulizungumza na tutajua tulifanyeje ili liishe. Kwa hiyo ndoa ina misukosuko mingi sana. Yaani ni jambo lolote la heri lazima kupatikane mtihani. Huo ni mtihani tu, utaisha tu. Kwa hiyo nenda, je, tutakuja kulitengeneza. Hakuna ndoa ya kuvunjwa mara moja. Ndoa sio kitu kidogo. Watu wanapooana naambiwa wakiachana basi manake wewe kwamba kuelekea kama hutaki kurudi tena, hutaki tena mume atakaoacha. Na watu wakiachana kuna arishi wanasema wasomi wa Kiislamu inatingishika ndoa inapovunjwa. Kwa hiyo ndoa si kitu cha kuvunja kirahisi rahisi. Natakiwa uvumilie huku tunalifanyia kazi. Kwa hiyo urudi uje na mumeo ili tuje tulitengeneze hilo jambo.
Lakini baba si alisema atakuja tu.
Ndio akasema atakuja, lakini kusema tu hakutoshi. Kwani kuna tatizo gani wewe ukirudi afu ukaja naye? Na mimi ndio ninavyotaka ili na nisije nikashindwa kwa sheria. Maana kila kitu kuna sheria. Mume wako anaweza akasema mimi nimekuzuia. Unaona?
Kwa maneno yako tu hayatoshi, mpaka aje mje mwe wote wawili ndio maneno yenu atakuwa na nguvu. Maana yeye atakuja sema kweli, kama ni kweli umemuomba na amekuruhusu, atasema ni kweli nimemruhusu na haya matatizo kweli yapo, basi nitakuwa mimi nikihangaikia kuyatengeneza, nitakuwa nina amani kabisa.
Sawa, mimi ngoja tu niende zangu.
Tena ukienda uende kwa moyo mmoja, kwa sababu kama unaamini mimi baba yako unanipenda na mimi nakupenda kama mwanangu, basi uone kwamba alioniambia baba ni mambo ya maana, ngoja niende nikamchukue na huyo mume wangu tuje ili tulitengeneze. Hapo itakuwa ndio tumefanya sawa.
Ukiongea hivyo unakosea. Yaani wala usihofu. Kwetu kwanza ni yaani ukifika kwetu mama yangu kwanza, yani hataweza kugundua kama wewe ni mtu wa hali ya chini. Atafurahi. Hata na hali zetu zinafanana, tupo sawa.
Inawezekanaje asijue wakati nyinyi majini mnakuwa mna uwezo mkubwa wa kujua vitu?
Wewe niachie mimi, hata usijali.
Nitafurahi sana kama nitafika nyumbani kwenu. Nitawachukulia zawadi ya makomamanga na matunda matunda mengine.
Wewe usijali, haya kote umejaa tele.
Kweli?
Eh, utashindwa wewe tu.
Jamani. Sawa. Basi nimekubali. Kuna kama hivi nguo ninazovaa, mabwanga mabwanga hayo wenyewe wanaita jeje haya. Eh? Sawa, sasa kuhusu haya mavazi nakuaje? Siwezi kwenda hivi.
Hata usijali. Niachie mimi.
Nitafurahi sana kama nitakwenda kwenu. Sawa. Basi nimekubali.
Kweli? Haya, tutaonana usiku.
Sasa jamani, mbona umeondoka bila kuniaga? Anasema anakuja usiku. Kwenye ndoto usiku, kwenye ndoto usiku, kwenye ndoto.
Manuka manukato.
Sasa mtu wenyewe apokee simu.
Nani apokei? Apokei nani simu? Nani ulikuwa na shida naye wewe hapa mpaka apokei simu? Kwanza wewe umetokea wapi?
Mimi jirani yako.
Jirani yangu mimi wewe? Ina maana mimi majirani zangu japokuwa nina muda mfupi nisiwajue kweli? Hiyo sura yako mimi ni ngeni kwangu.
Mimi nakaa mitaa hii tu hapa.
Ehe, huyo mtu ambaye apokei simu ni mwanamke mwanamume?
Sabrina.
Abela.
Nimekuita. Mwenzio yuko wapi?
Yupo katika eneo lake la kazi.
Sasa nimekuita hapa. Kesho Mungu akipenda, sitaki kuona mkizagazaga hapa ndani. Mjifungie huko katika vyumba vyenu. Tumeelewana?
Kwa nini mama?
Nimekuita hapa sio kuniuliza sababu. Nimekuita hapa kunisikiliza.
Rafiki yangu tu.
Wewe kwanza rafiki yako wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Kama wa kiume afadhali, lakini sasa hapa sio Forodhani. Mipango kama mnakuwa mnapanga sehemu mnakutana huko. Alafu siku nyingine nikufundishe kitu. Kama unakwenda katika mji wa mtu, ni bora uende moja kwa moja hadi pale eneo la tukio. Kama kuna shida yako unaeleza, unasaidiwa. Sio kuzagaazagaa tu, inakuwa sio vizuri mdogo wangu. Mimi nakupenda. Umenielewa eh? Vizuri.
Nakuelewa.
Usirudie tena. Umeona huu mtaa? Huu mtaa kuna mambo ya uhalifu ambayo yanatendeka. Usiku watu wanachaniwa navu katika madirisha, wanaibiwa nguo, wanaibiwa simu. Kwa hiyo unajua mimi nakuonea huruma. Kwa sababu wewe ni bado bwana mdogo sana. Na imani hata mtoto mmoja hapo ulipo huna. Kwa hiyo ndugu yangu, isije watu wakakuona unazagaa zagaa hapa wakakuhisi tofauti. Sijui umeelewa vizuri ndugu yangu?
Ndio, lakini sasa mimi naomba tukutane maeneo hapa, alafu nimpigie simu. Ila kwa sababu hapa niko, naomba nisamehe. Elewa bro.
Nenda nyumbani, jua kali sasa hivi, maisha yenyewe yashabadilika. Kuna watu wana roho mbaya.
Unajua kuna watu wana roho mbaya. Naenda nyumbani kapumzike. Eh. Usirudie tena mdogo wangu eh?
Sio kuja kunioji maswali, isipokuwa kuja kufuata maagizo ninayokuambia. Tumeelewana?
Ndiyo mama.
Kesho narudia tena, sitaki kumuona mtu yoyote akizagazaga katika eneo hili. Mjifungie kabisa humu katika vyumba vyenu mpaka pale amri nitakapoitoa. Tumeelewana?
Ndiyo, nimekuelewa mama.
Tumeelewana?
Ndiyo.
Usiniletee matatizo kesho, sitaki matatizo na mtoto hapa. Mjifungie ndani mwenu nyote, sawa? Hiyo ni amri.
Sawa mama, nimekuelewa, nitamfikishia ujumbe.
Ah, naomba ufikishe ujumbe wangu.
Haya mama, wewe vipi mpaka sasa hivi? Sioni hata maandalizi kujiandaa. Mbona mpaka sasa hivi upo hapa?
Sijaondoka, sema mbona mjaondoka mpaka sasa hivi?
Hamjaondoka mpaka mnaondoka na nani?
Naondoka na shemeji yako. Yaani Amina nimemwelewesha mume wangu, namwambia Amina mdogo wangu usiondoke, ubaki hapa kwa ajili ya kumpikia shemeji yako. Shemeji yako atakaa na nani tukiondoka wote? Lakini mtoto yule amekataa kata kata, amesema mimi sibaki, tunaenda wote dada.
Ah, wanawake bwana, yaani nyinyi mking'ang'ania jambo basi lazima liwe hivyo hivyo. Mimi kweli mwanaume nimeoa, niingie jikoni mimi nipike mwenyewe? Faida ya kuoa ni nini?
Ila mume wangu, kwa vile ni siku moja tu, chakula hata mgawani.
Kwa sibaki kitu gani ambacho yeye anang'ang'ania yeye kwenda huko? Kikubwa mno nini?
Kwa vile ni siku moja tu, chakula hata mgawani.
Umelizika nikale mgawani? Umelizika kabisa kwa moyo wote, mimi nikale mgawani. Mke wangu unanifurahisha. Bwana unajua mgawani wewe? Unakuja mgawani kwa nini? Mgawani. Ukifika mgawani, kwanza unakaribishwa kwa mahaba, unanawishwa mikono, unanawishwa mdomo. Kama ukilegea huenda ukalishwa kabisa.
Mke wangu, vya vipi? Sasa kuna sehemu nataka niende mara moja, kwa hiyo naomba nifanyie mpango wa chai hapa nipate riski, mimi nitoke.
Subiri.
Ah, ngoja nikae basi hapa. Vipi? Mbona umetoka mikono mitupu wakati nimekuambia uniletee chai?
Hapa hakuna habari za chai kwanza, wala hakuna habari za kwenda sehemu kuwahi. Hapa nataka tulimalize hili ambalo lipo. Nataka tu niambie ukweli, Mdomo Koma amekupeleka wapi?
Mke wangu, habari za mdomo koma zinakujaje? Mimi nimekuambia kuna sehemu nataka kuwahi, hivyo basi niekee chai nipate riski mimi nitoke. Unaletea tena habari za mdomo koma saizi hapa?
Ulijui eh? Nataka uniambie Mdomo Koma kakupeleka wapi?
Mke wangu, kuwa muelewa basi. Nimekwambia nigee chai ninywe, kuna sehemu naenda. Mimi nitarudi hapa hapa, tutaongea vizuri. Kwani shida iko wapi?
Za uhusiana, ndio maana nakuuliza Mdomo Koma kakupeleka wapi? Asubuhi kaja kukuulizia hapa, nikamwelekeza ulipo. Sasa kakupeleka wapi? Niambie ukweli. Hapa hakuna chai baba, kama hautaniambia ukweli. Sijui umenielewa vizuri. Haya manukato unaonukia wewe na hapa ndani nyumba nzima yanukia manukato, ndio hayo uliyomsikia nayo Mdomo Koma akinuka. Sasa kama kakupeleka kwa mashangingi huko, alafu mimi nateseka na moto pale nikupikie chai, utoke tena uende kwa hao mashangingi, alafu mimi ndio nikupikie.
Huenda ukalishwa kabisa. Sasa mimi nitakuja kuisahau ndoa yangu, kila siku nitakuwa nakwenda kula mgawani.
Eh, mume wangu, isahau ndoa yako tena? Hiyo siku moja kwenda kula mgawani ndio ikufanyia usahau ndoa yako. Eh, mume wangu, itakuwa na lako jambo, sio bure.
Nyie nendeni, ila sasa usicheze chura.
Ukicheza chura, mimi taarifa zinanifikia. Kuna kangu tabia za kishenzi mimi sitaki. Ukienda nenda kwa jambo linalokupeleka. Na sikukatazi kucheza. Cheza lakini cheza kistaarabu.
Mume wangu, mimi ni mke wa mtu najiheshimu, siwezi kufanya mambo ya kijinga kama haya. Yaani mimi niende shughulini kabisa niingie chura aliyakuwa mimi ni mke wa mtu. Ah, mume wangu, mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Nadhani hata wewe mwenyewe unanijua. Hii sio shule ya kwanza mimi kwenda.
Mimi nimekwambia tu usione kama mimi nakubanabana au nakunyima uhuru, sema mimi mambo ya shughuli nayajua. Wenyewe mnakuwa na vikundi vyenu nyinyi. Sijui fagia uwanja na kuna mijitu inakuja pale, sio kama mimi niko mnadani huko nakuja kupata taarifa. Oh, mke wa Guruguja kamwaga razi. Aibu yote itakuja kwa mimi, naheshimika katika hichi kijiji. Kwa hiyo tafadhali mke wangu, nakuomba cheza kistaarabu, cheza taratibu. Ukifanya mambo ya ajabu, basi jua kabisa ukirudi unapotoka fikia, sio kwangu.
Mume wangu, kuwa na amani kuhusu hilo. Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo bwana. Mimi mke wa mtu najiheshimu.
Haya mke wangu, hamna shida. Ila sasa mfuko umebeba?
Mfuko tena, mfuko wa nini mume wangu? Sawa.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mke wangu, habari za mdomo koma na habari za manukato zimekujaje hapa? Nipe chai nikirudi. Kwani mimi naondoka na begi? Nikirudi tutaongea. Nisikilize mke wangu, kwani sasa hivi uniamini mimi? Isitoshe, kila ninachokifanya ni kwa ajili yako. Alafu sisi ni watafutaji, lazima uchakarike hapa na pale, ili mradi maisha yaende, kwa sababu kila ninalofanya mimi ni kwa ajili yako na kwa faida zako wewe. Leo hii umekuwa uniamini, si ndio maana yako?
Ndio maana sikuamini, ndio maana yangu. Kwa sababu haiwezekani kuchakarika kwako uende kwa wanawake huko uje kuniletea mimi maradhi. Mkato ambao yanukia pia wapi?
Nisikilize nikwambie, mimi ndo mwanaume na mimi ndo mtafutaji, hivyo siwezi kuacha kwenda kutafuta eti kwa sababu una wivu wako umesikia sio harufu ya manukato, sio harufu ya nini. Sasa wewe umesikia harufu ya manukato, sasa nikwambie kitu kimoja, mimi natoka naenda, nina safari yangu, nikirudi tutakaa chini tutaongea.
Watoka. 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 Sasa ukitoa mguu wako hapa baba, ukisubutu kutoa mguu wako hapa na mimi natoka.
Unamaanisha nini?
Maanisha nini? Naondoka.
Nisikilize nikwambie, mimi nahangaika, yaani kila ninachokifanya ni kwa ajili yako. Yaani mimi nikisema nikae hapa ndani hakuna kitakachoendelea chochote kile. Hivyo basi mimi hapa siwezi kuacha kutoka kwenda kutafuta eti kisa wewe unaanzisha wivu wa manukato si manini. Hiyo ni jukumu lako na ni wivu wako. Hivyo basi mimi natoka, nitakaporudi tutakaa chini tutaongea vizuri. Natumaini hamna kitakachoharibika. Acha mimi nitoke.
Kwa hiyo nifanye mimi chizi, maana yake unipatilizi, si ndio? Uniletee maradhi mimi kisa uenda kutafuta, si ndio hivyo?
Utajua mwenyewe.
Kwa hiyo waondoka. Waondoka baba, haunikuti.
Kumbe uko huko?
Ndio, nipo huku napunga upepo.
Kuna salamu zetu kutoka kwa mama.
Salamu gani hizo?
Nimetoka kuongea naye muda mrefu. Amesema kuwa kesho tusitoke nje. Yaani anamaanisha asituone mazingira ya huko nje, tubaki ndani tujifungie chumbani.
Kwa nini amesema hivyo?
Amesema kuwa kesho kuna mgeni anakuja na ana mazungumzo naye, hataki pilika pilika ya aina yoyote wala shughuli yoyote. Kwa hiyo tubaki ndani tu.
Na huyo mgeni ni nani?
Sijajua.
Sabrina, huyo mgeni nishamjua. Ni Latifa anakuja kumtambulisha mchumba wake. Hivyo basi tujitahidi tumjue.
We, unataka kazi utaki? Ameshaweka msisitizo huu, inabidi tumuelewe.
Basi sawa, tufanye kama anavyotaka mama, tusije tukafukuzwa kazi.
Sawa.
Sawa.
Manuka manukato.
Manukato, manukato, yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato, mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato, mkae kitako, jadili kipato. Oh.